Raise our hands.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Basi tunaachia mpastori kwa maswali.
So we'll allow our pastor to ask the questions.
These individuals have given testimony of their faith.
Watu hao wamesimama mbele yenu na kutoa ushuhuda wa imani yao,
They are ready to make a statement declaring the work that Jesus has done in their hearts.
na wako tayari kuonyesha kazi ambayo Kristo anafanya ndani ya mioyo yao.
Baptism is an outward sign
UBATIZO ni saini ya nje
to indicate the work that Jesus is doing in their hearts inside,
inayoonyesha kazi ambayo Kristo anafanya ndani ya mioyo yao,
and is an ongoing declaration
na ni kazi ambayo inayoendelea,
to live for Jesus and honor Jesus with their lives.
ya kwamba wataishi kwa utukufu wa Yesu Kristo maisha yao yote.
So they make this statement before you today as they answer these questions.
Kwa hiyo watajibu hizi swali mbele zenu leo.
In Romans chapter 6, verses 3 through 5, we read,
Katika Warumi sura ya 6 mstari wa 3,
and your dad's going to read this. Okay, baptized.
na Pastor Abba atasoma hivi.
Don't you know that all who share in Christ Jesus by being baptized also share in his death? When we were baptized, we died and were buried with Christ. We were baptized so that we would live a new life as Christ was raised to life by the glory of God the Father. If we share in Jesus' death by being baptized, we will be raised to life with him.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma kwa Kiswahili, nyinyi mfuate yale pastori amesema kwa Kiingereza. Hamjui ya kuwa Warumi 6:3-5, hamjui ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya UBATIZO katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, hivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama tulivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Amen.
Amen. Amen. So these individuals now give testimony of their faith before you by answering these questions.
So watatoa ushuhuda wa imani yao mbele yenu kwa kujibu maswali haya.
I'm going to ask the questions in English, and then Pastor Agboy will ask them in Swahili.
Nitauliza maswali kwa lugha ya Kiingereza na Pastor Abba atauliza maswali kwa lugha ya Kiswahili,
And you guys can answer after the Swahili translation, okay?
na mtajibu baada ya Kiswahili.
Do you believe in Jesus Christ as your Lord and Savior?
Je, unamwamini Yesu Kristo kuwa Mwokozi wako na Bwana wako?
Yes.
Do you have the assurance that your sins are forgiven through faith in Jesus Christ?
Je, unaamini kama umesamehewa dhambi zako kwa kumwamini Yesu Kristo?
Yes.
Do you renounce Satan and his works?
Je, unakataa shetani na matendo yake yote?
Yes.
Do you renounce the ungodliness of this world and all sinful desires?
Je, unakataa matendo mabaya ya dunia hii na matakwa yote mabaya ya dhambi?
Yes.
Will you live in obedience to Christ?
Je, utaishi katika kumtii Kristo?
Yes.
Will you actively participate in the life and ministry of Christ's church?
Je, utasaidia katika kazi na maisha ya kanisa la Kristo?
Yes.
Do you accept the Bible, both the Old and New Testaments, as the authority for your life?
Je, unakubali Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya, kuwa neno la Mungu?
Yes.
Will you, by this act of baptism, testify to the world that you are a Christian?
Kwa UBATIZO huu, je, utashuhudia kama wewe ni Mkristo?
Yes.
And will you, congregation, who witness these vows, do all in your power to support these persons in their faith?
Hii inahusu nyinyi sasa. Je, utashuhudia kama umesikia agano hili na kwamba utasaidia watu hawa katika maisha yao ya Kikristo?
Amen. Let's pray.
Amen.
Let's pray.
We thank you, O Lord, for these persons who present themselves for baptism. Deliver them from the way of sin and death. Open their hearts to your grace and truth. Fill them now with your life-giving Spirit, we pray. Keep them in the faith and fellowship of your holy church. Teach them to love others in the power of your Spirit. Send them into the world in witness to your love. Bring them to the fullness of your presence and glory, and grant that all who are baptized into the death of Jesus Christ may live both now and forever in the power of his resurrection through Christ our Lord. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Amen. Now, following the African service and the English service,
Na baada ya ibada hii na baada ya ibada ya Kiingereza
we will have their baptism outside these doors, out on the patio.
tutakuwa na ibada ya ubatizo hapo nje.
So please stay to surround them and support them in the actual act of baptism at the end of the service.
Kwa hiyo tusiende manyumbani bali tubaki hapa ili tuwasapoti kwa ibada la ubatizo.
Amen. Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Asante sana, Pastor. Thank you so much.
All right, Makechi Abwe, baptize you in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit.
Baptize you in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit.
Baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Sasa ni zamu ya Yesu. Sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu.
Rosa Misunga, we baptize you in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit.
Amen. Baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu.
Baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu.
Baba na mama wamenilea mimi,
Baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu.
And Yombe Abwe, we baptize you in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit.
Baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu.
Mbochwa osangwe meyo eselemba ya ale na ale ya beelwa babekalo losuku lwa eshia. Haleluya.